Urafiki wa Wema Sepetu na Aunty Ezekiel ni wa kushibana sana. Sasa utafahamu hawa sio tu kwamba wanafanya kazi moja kwa maana ya uigizaji, lakini vile vile wana mahusiano nje ya kazi ya uigizaji. Utakumbuka magumu mengi ya Wema Sepetu, Aunty Ezekiel ameonekana yuko naye bega kwa bega. The same as Wema, kama inatokea Aunty anapitia chochote kile kibaya, basi ni mtu ambaye amekuwa anamsupport kwa asilimia kubwa sana. Sasa wameweza kuandika kupitia kwenye akaunti zao za Instagram ambapo hapa Wema Sepetu ameposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na Aunty Ezekiel, alafu akaandika tunapendana, tunajaliana, tunagombana sana, tunanuniana mno, kuna muda hatusemeshani for no reasons, but we got each other no matter what, and that's what matters. My baby love, akamtag Aunty Ezekiel. Sasa Aunty naye akaja kuandika ujumbe mzito kidogo, akasema kwanza ameposti picha ile ile ambayo ameposti Wema Sepetu ambayo inaonyesha wote wakiwa wamevaa magauni yanayofanana, alafu akaandika you are my one and only best friend in this world, walai. Wewe ndiye rafiki ambaye tumeishi miaka 10 pasipo hata siku moja kusikia umenisema ama kuniongelea vibaya. Rafiki ambaye unaweza usiwe na mimi kwenye raha ila ukawa na mimi kwenye shida yangu, hata kama hatusemeshani, utakuja utamaliza lililopo, utaendelea kununa. Ni rafiki pekee ukiwa umenuna, ukisikia shida yangu lazima uje haraka. Ni rafiki pekee unaogopa kila siku eti unaniomba nisianze kufa mimi, unaogopa. Mimi mwenyewe naogopa, nishakwambia. Anyway, Mwenyezi Mungu atuweke inshallah. Nathamini hayo sana na kupenda twema wangu. I can't wait kwa mara ya kwanza huu mwaka. Akacheka alafu akaandika kwamba tarehe dash dash save the date. Sasa sijajua hii ni tarehe ngapi na ni nini ambacho kinaenda kutokea kati ya Wema ama Aunty Ezekiel. Wao wenyewe hawajaweza kuliweka wazi baada ya kuandika hizi posti.
Ya, mimi kwanza niwapongeze sana Wema na Aunty Ezekiel kwa sababu unajua imekuwa ni mara chache sana, ni ngumu sana kuona mastaa wanadumu kwenye urafiki kwa muda mrefu. Hawa wana miaka 10 katika urafiki wao, na ni kweli tumeshuhudia Wema akiwa katika shida, basi lazima Aunty atakuwa mbele kabisa, mstari wa mbele kumsaidia kuweka sawa mambo ili Wema aweze kuwa vizuri. Na hapa amezungumza kwenye ujumbe wa Aunty Ezekiel kwamba yeye hata kama Wema pengine hawazungumzi, wako na wamenuniana, lakini ikitokea labda Aunty amepata shida, basi lazima Wema ataenda kwenda kumsaidia, alafu ataondoka aendelee kununa. So ni urafiki ambao kiukweli upo moyoni, ni urafiki wa dhati kabisa, na hii inapendeza. Ila nimeona kitu kimoja hapo amesema kwamba yani inafika wakati Wema anasema anatamani yani kwenye masuala ya kufa asitangulie Aunty Ezekiel, pengine aanze yeye au pengine hivyo. So ni kauli ambazo kiukweli utagundua ni kwa jinsi gani hawa watu wako wameshibana kabisa. Yaani Wema yuko tayari kwenye labda umauti uanze kumkuta kwanza yeye, alafu ndio umfuate Aunty Ezekiel. Na kwa posti kama hii ambayo ameandika Aunty, endapo ikitokea huko mbeleni labda kati ya Wema au Aunty Ezekiel akaenda mbele za haki, lazima watu waje kuirudia hii hapa waweze kuona ni kwa jinsi gani ambacho Aunty amekiandika, na mmoja ambaye atabaki hakika lazima atapitia wakati mgumu sana, kwa sababu tayari wameshajiwekea zile tuseme labda maneno au ahadi, wanatamani wanawish kwamba mmoja ndio atangulie. Yani Wema mwenyewe naam kabisa asitangulie Aunty, aanze kwenda yeye. So ikitokea kati ya hawa mmoja labda ametangulia mbele za haki, lazima hii kauli au huu ujumbe ambao ameandika Aunty Ezekiel watu waje kuupitia, alafu waangalie hali ya ambaye atabaki wakati huo itakuwaje. Lakini pia wamezungumzia kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja mwezi huu, kitu kikubwa kabisa. So hatujui, inaweza kuna ndoa ndugu yangu, Wema anaolewa sasa.
You never know, inaweza kawa ni ndoa au jambo lingine lolote lile, kwa sababu anasema ni kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea, umeona eh? So nobody knows man, inawezekana ni mtoto labda ama ndoa kama unavyosema. So litakuwa ni jambo zuri kwa sababu hata yeye mwenyewe Aunty kama ameweza kushare hivyo, inamaanisha kwamba ni jambo ambalo linaenda kutokea kwa mara ya kwanza, and of course litakuwa ni jambo zuri. So let's wait and see nini kitaenda kutokea kwenye hiyo tarehe ambayo hajaitaja na wala ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika ama kutokea hawajakitaja. Sasa unafahamu tena mashabiki wamekuwa wanapenda sana kumchokoza Wema Sepetu. Kuna baadhi ya mashabiki wamemtibua hapa Wema baada ya kupost hiyo posti. Kuna mmoja akasema hivi, naweka dada umepungua mno japo unadai ndo body cool. Wema akamjibu akasema, embo enough about my body, ndo nishapungua, we inakuuma nini na wakati mwili ni wangu ebo. Umeona? Huyu mwingine akasema hivi, hata mnashare mabwana, mbona umesahau hiyo?
Wema akamjibu akasema, akili zako unahitaji kuzimwagilia maji asubuhi na jioni ziweze kustawi kidogo. Umeona? So amekuwa na majibu fulani mazito kutokana na kwamba sasa hivi amechoka sana na yale mashambulizi ambayo amekuwa akipewa. Amekuwa ni mpole sana kwa muda, lakini sasa hivi ameona pengine upole haumsaidii, na ndio maana ukimshambulia ama ukimwambia chochote kile kibaya kwenye peji yake, basi moja kwa moja anashuka na wewe jumla jumla, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.